Mambo vipi Tanzania, karibu sana. Hii ni Bongo Fasta na nikujuze tu kwamba hii ni sehemu pekee ambayo unapata story pamoja na updates mbalimbali zinazohusu mastaa pamoja na vitu mbalimbali kutoka Tanzania, lakini pia bila kusahau story zote zinazotokea kwenye kila kona ya dunia. Sasa kama ilivyo kawaida, kitu cha msingi unachotakiwa kukifanya ni kuweza kubonyeza alama ya subscribe ili uweze kupata taarifa pale video itakapowekwa, lakini pia ili kupata taarifa ya msingi katika mtindo wa notification lazima ubonyeze alama ya kengele, ambayo hiyo inatufanya sisi tuweze kutambua kwamba kuna watu wanahitaji kupata taarifa pale video inakapowekwa. Kwa hiyo utaipata moja kwa moja kwenye kifaa chochote unachotumia kuitazama Bongo Fasta. Leo tarehe 2 Oktoba 2019 ni moja kati ya siku muhimu sana kwa msanii Diamond Platnumz kwa sababu ni siku yake kuzaliwa. Lakini hiyo ni kawaida sana na tumeizoea. Lakini jambo la msingi ambalo limetokea siku ya leo ni kuhusiana na rumors ambazo zilikuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba Diamond Platnumz amefanikiwa kupata mtoto wa kiume na mpenzi wake kutoka nchini Kenya, Tanasha Donna. Sasa kulikuwa na taarifa nyingi sana ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, watu wakidai kwamba Diamond pamoja na Tanasha wameamua kufanya operation mtoto azaliwe ili mtoto huyo aweze kuzaliwa siku moja na siku ambayo alizaliwa Diamond Platnumz. Yani Diamond alitaka zawadi ya birthday yake iwe mtoto wake wa kiume azaliwe siku ya leo, na ndivyo ilivyotokea, na ndio inadaiwa kwamba mtoto huyo wa kiume amekwisha zaliwa, japokuwa Diamond mwenyewe hajaweza kuconfirm kupitia mitandao yake ya kijamii, lakini taarifa zinadai kwamba Tanasha Donna ameweza kujifungua kwa njia ya operation. Haijatajwa kwamba ni hospitali gani ameweza kujifungua, lakini taarifa ndio hizo hapo, kwa sababu hata ukipita kwenye mtandao wa Instagram Tanasha Donna hajaposti chochote ndani ya siku 5, lakini pia kwenye mtandao wa Twitter Diamond Platnumz ameweza kuposti tweet ambayo imeweza kuwafanya watu waamini kwamba mtoto huyo kweli amezaliwa. Ikiwa bado hatujalijua jina, lakini Diamond ameweza kutoa tip ya muda ambao inawezekana na watu wanaamini kwamba mtoto huyo ndo amezaliwa, ambayo ilikuwa ni saa 7 na dakika 28. Diamond kupitia tweet hiyo aliweza kuandika saa 7 dakika 28, akaweza kuandika 2nd October au akimaanisha tarehe 2 Oktoba, lakini pia akaweza kuweka alama ya kopa pamoja na rose na kopa jingine akimaanisha kuna kitu cha upendo kimeweza kutokea. Kwa hiyo watu kwenye comment wameweza kutiririka wakiweza kumpongeza Diamond kwa kuweza kupata mtoto wa kiume, lakini pia wengine wameweza kuwa hawana wanalolifahamu kuhusiana na hilo, wanahisi tu ni kwamba hiyo ni siku ambayo Diamond Platnumz alizaliwa. Kwa hiyo bado hakujawa na confirmation halisi kutoka kwa Diamond Platnumz na bado haijajulikana kwamba jina ataitwa nani. Kwa hiyo bado watu wanaendelea kufuatilia na bado sisi kama Bongo Fasta kitu chetu cha msingi cha kuweza kufanya hivi sasa ni kuweza kukupa taarifa kile kitakachotokea. Kwa hiyo ili kuweza kupata taarifa hii, tafadhali naomba usubscribe Bongo Fasta na usisite kuweza kutufollow kupitia mitandao ya kijamii kama BongoFasta_TZ kupitia mtandao wa Instagram, lakini pia kama unataka kunifollow mimi hapo unaweza kunifollow kupitia mtandao wa Instagram kama Justin Sheri. Tukutane tena kwenye video nyingine, usisahau kusubscribe na hii ni Bongo Fasta Updates.